Mtazamaji wa On Point Media TV, karibu tena katika mfululizo wa stories zinazoendelea kutikisa huko katika mitandao ya kijamii, na hapa na kuletea habari inayosema kwamba Rais wa Rwanda wafuta kazi zaidi ya wanajeshi 200. Habari kutoka huko nchini Rwanda. Inasema kwamba Rais wa Rwanda Paul Kagame amewafuta kazi takriban wanajeshi 214 wakiwemo maafisa kadhaa wakuu wa kijeshi. Taarifa fupi ya Wizara ya Ulinzi ya Rwanda iliyowekwa kwenye ukurasa wake rasmi wa X, zamani Twitter, asubuhi ya leo ilisema kuwa maafisa waliofutwa kazi ni pamoja na Meja Jenerali Martin Nzaramba na Kanali Daktari Etienne Uwimana. Pia ameidhinisha kufutwa na kubatilishwa kwa maafisa 195 wa vyeo vingine vya Jeshi la Ulinzi la Rwanda, ilisema taarifa hiyo. Hakuna sababu iliyotolewa kwa hatua hiyo, lakini ilitangazwa saa chache baada ya Kagame, rais wa nchi hiyo, kukutana na maafisa wakuu wa kijeshi akiwemo mkuu wa majeshi Jenerali Mubarak Muganga. Tovuti inayounga mkono serikali ya New Times iliripoti kwamba Kagame na maafisa wa kijeshi walijadili vipaumbele vya amani na usalama wa Rwanda. Basi hiyo ndo taarifa ambayo naweza kusogezea muda huu, siku hii iliyojitokeza siku hii ya leo ya tarehe 30, ambapo rais wa nchi ya Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame ameweza kuwafuta wanajeshi ama kuvunja mikataba yao wanajeshi zaidi ya 200, ambayo sio hali ya kawaida kama nchi kufuta idadi kubwa namna hiyo ya wanajeshi ndani ya nchi. Basi mimi ni David Moleka na hii ni On Point Media TV.